Muonyeshe four term, four term, four term, four term, four term.
Will Deputy President Kithure Kindiki survive politically before Kenya heads into the next elections? That is a big question many people are asking today. Politics in Kenya is changing very fast. Every week, new alliances are formed, leaders exchange words, and supporters take sides differently.
Mnajua rais amebakisha term moja hapo mbele. Alafu ati what? Ati four term. Ati four term. Ya fireman. Ya fireman. Fireman. Ni four term. Four term. Yaani rais amalize. Alafu fireman. Fireman aende hapo mbele. Wacha nione wale wanasema four term ya fireman jameni.
Deputy President Kithure Kindiki has found himself in the center of many political discussions. Some leaders believe he should remain loyal to President William Ruto and continue serving in the government. Others argue that he should chart his own political path. These different opinions have sparked debates across the country.
Hiyo ni mambo ya propaganda ya watu wanaongea kitu haifai. Tunajua rais wa Kenya anapenda Mount Kenya na alitupatia kiti ya makamu ambaye ni Profesa Abraham Kithure na njia ile inafaa, na wamekuwa wakifanya kazi sana, na tunajua gazeti inaweza sema chochote na inaweza sema mambo mengi. Kwa hivyo watu wasio watu wa kupiganishwa na wale watu wataki mambo ya nchi ya Kenya iweze kuendelea vizuri.
Deputy President Professor Kithure Kindiki, rafiki yangu, nisikize vizuri na unisikize nikitoka nikiwa Matungulu. Ukiona cha mwenzako kimetiwa maji, ukiona mwenzako amenyolewa, chako kitie maji. Bwana Kindiki, tia kichwa yako maji. Huyu jamaa anaongea anaitwa Ruku, ambaye nilikuwa bunge akachaguliwa kuwa, nilikuwa na yeye bunge akachaguliwa kuwa waziri. Ametumwa kukuchanganya. Ruto has made a deal with ODM that the deputy president in 2027 in the Kenya Kwanza administration will come from ODM. Professor Kindiki, do you come from ODM? Are you an ODM member? Tia kichwa yako maji. Deputy President is under siege from within and from outside. And if Kenya Kwanza are serious and the UDA fraternity is serious, wakanusha haya maneno. So, Bwana Kindiki, tunajua wewe ni profesa mzuri. Tunajua unaweza simamia ukweli, ama mapema utatemwa.
As the election period draws closer, Kindiki will face important decisions. He will need to strengthen his support and respond to criticism and convince Kenyans that he will be the right leader to be.
Najua wengine wanauliza sijui next year itakuwaje, sijui kutakuwa aje. Kule antu bakuria next year ugakara atia? Next year kutakaa tu hivi. Yeah, takaa hivi. Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki, hatuwezi waondokea. Tutang'ang'ana tukiwa hapa ndani, kwa sababu hii ni serikali yetu. Na hapo ndio tulisema, wiko ndugu wengine wetu walikuwa wanasema tuondoke, mimi nikakataa. Nikasema hatuwezi, because you don't build a house, complete it, furnish it, and then you abandon it. Alafu unaenda kuishi msituni. Wewe unajenga nyumba, unaweka plaster, unaweka sofa set, unaweka TV, alafu badala ya kuenjoy, unawacha, unaondoka, unaenda kuishi msituni. Mimi siwezi kufanya hiyo kitu.
The biggest challenge will be maintaining his support while navigating the country's changing political landscape. Every public appearance, speech, and political move could influence how voters will view him. So, will Kithure Kindiki survive politically before the elections?
Only time will tell.
Na mimi sitaki, kwa sababu mimi natoka area hii, mimi sitaki jamii yetu itengane. We are one people. I don't want to see our community talking in different languages. We are one people. Yes, sisi ni jamii moja. Yes, zamani kikanisa hii area yote from Kirinyaga all the way to Meru tulikuwa Diocese of Mount Kenya East tukiongozwa na Askofu David Gitari wa Anglican. Ni kweli si kweli? Na hata mambo ya siasa, sisi watu ya area hii ya Mount Kenya, we have always been, we've done a lot of things together and we have a long history. So there is nothing that can divide us. Na wale watu wanafikiri wataleta hasara hasara hapa ya watu kuongea different languages, wa relax. Na waambiwe sasa hivi Deputy Rais ni fireman na atahakikisha ya kwamba jamii yote tutatembea pamoja. There is no problem. Hey, bana leta usumbufu, bana piga kelele sana, bana tenganisha wananchi. Mambo ya kura kidogo kidogo hapa, sijui wananchi wanasema chagua huyu, chagua huyu. It's okay, that's democracy. Hakuna kura ya urais imepigwa. Kura ya urais itapigwa next year. And I want to assure you, ile itaokoa rais, ile itaokoa deputy rais, ile itaokoa governor, wabunge na viongozi wote ni ile kazi wamefanyia wananchi, sio ile kelele wamepigia wananchi.
One thing is certain, the road ahead will be watched closely by both his supporters and his critics. What do you think? Will Kindiki emerge stronger or will the political pressure become too much?
Next year, we have no option. Next year. Hatuna option next year. We must re-elect President William Ruto. Yes. We have no option. Yes. Kwa hivyo, we have zero option.
What do you think? Will Kindiki emerge stronger or will the political pressure become too much? Share your thoughts in the comments and don't forget to like, subscribe and turn on the notification for more political updates like this. I'm Jasper Matara reporting for Nation Alert TV.